Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa ameelekeza kufanyika tathmini ya makampuni yote ya urasimishaji ili kubaini yaliyofanya vizuri yapongezwe na yaliyofanya vibaya yachukuliwe hatua. Waziri Silaa ametoa kauli hiyo wakati akifungua rasmi kliniki ya ardhi katika eneo la Bunju wilayani Kinondoni mkoani Dar-es-salaam iliyoanza tarehe 19 Februari mwaka 2024. Aidha, Silaa amesema Mheshimiwa Rais ametoa fedha za kutosha na magari ili wananchi warasimishiwe maeneo yao na wapewe hati, lakini baadhi ya makampuni hayakamilishi kazi, hivyo yeye hatosita kuyachukulia hatua yale yaliyofanya vibaya. Waziri Silaa amesema pia makampuni yatakayobainika kusuasua yatasaidiwa baada ya kufanyiwa uchambuzi na kubaini changamoto zao na wapi yanahitaji kusaidiwa ili kukamilisha kazi na hatimaye wananchi wapewe hati zao. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Tunaye mratibu wa urasimishaji wa mkoa wa Dar-es-salaam na wako waratibu wa kila wilaya ambao tumeshawaelekeza kuanzia tarehe 1 Machi waanze kuamua urasimishaji. Katika kufanya kazi hiyo, kamishna msaidizi naye ana maelekezo ya kufanya tathmini ya makampuni yote ambayo yamefanya kazi ya urasimishaji, ili yale yaliyofanya vizuri tuyapongeze, yanayosuasua yasaidiwe, na yaliyofanya vibaya tuchukue hatua. Hatuwezi kuwa na wataalamu hawa wamekasimiwa kazi ya serikali wanajifanyia wanavyotaka. Leo amekuja mmoja hapa amenikuta nimeamka vizuri na siku ya Jumapili, na muda ule niliomuita kwa ni muda bado ibada inaendelea. Kwa nikaamua tu kufanya kazi ya kiungwana, lakini ilikuwa nimfutie usajili. Tutamfutia usajili kampuni, tutamfutia usajili na mtaalamu mwenyewe, naye aje mtaani aishi kama ninyi, aone maisha mtaani yalivyo. Lakini haiwezekani urasimishaji unaenda ufiki mwisho, watu wanatoa pesa zao ukamiliki. Sasa Mheshimiwa Rais wenu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa pesa, ametoa wataalamu, ametoa paka magari. Huyu mtaalamu atakuwa na gari la kufanya hiyo kazi ya kuzunguka mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya na wataalamu wake kuhakikisha urasimishaji unafika mwisho. Na tulisema pale awali, mkuu wa wilaya utanisaidia kufanya marekebisho ya maelekezo yangu. Nilisema pale awali, awamu ya pili ya kliniki ikija itakuwa inatembea kwenye ile mitaa ambayo imefanyiwa urasimishaji ili wananchi wapate hati kwa karibu. Sasa nimeshatoa maelekezo mengine ya kliniki hii ya Kinondoni ni tofauti. Kwa baada ya urasimishaji kuamuka, maeneo yale ambapo kliniki itakuwa inakwenda iwe karibu na ile mitaa ambayo imekwamuliwa kwa hatua ya awali ili wananchi wa maeneo yale waweze kumilikishwa hati zao. Wewe unamiliki ardhi yako, hujawahi kuona kero ya ardhi. Inawezekana leo wewe hujawahi kumiliki ardhi, hujawahi kuona kero ya ardhi. Kwa mtu akimwona waziri ama wizara ama wataalamu wa ardhi wanavunja nyumba ya mtu, yani wao wanaamini kabisa kwamba kile kinachofanyika pale sio sahihi. Hawajui kuna mtu mwingine ana haki na kile kiwanja, anayo hati ya kumiliki. Alafu katokea mtu mmoja hapa mjini, kwa kuwa yeye ana nguvu tu, nguvu hizo za mwili ama nguvu za utawala, labda za madaraka, ama nguvu za fedha, kaamua tu kwenda kujenga pale, kaamua kwenda kujenga kwenye eneo la mtu mwingine. Sasa kazi yangu mimi na wataalamu naowasimamia ni kusimamia haki za watu. Asitokee mtu akaona kwamba sisi tukifanya jambo tutakuwa hatujafikiria. Yaani meza nzima hii wote mtu mmoja akatuzidi akili, haiwezekani. Haiwezekani. Sasa nasema haya kwa Watanzania, wakati mwingine wakiona jambo labda waulize, lakini waamini kwamba serikali inafanya kazi yake kwa umakini wa hali ya juu. Na sisi ni binadamu, hatuna roho ya kusema fulani aumie. Hapana. Unaweza ukakuta huyu anaosema anaumia anamuumiza mwingine na mwingine na mwingine ambaye wewe hujamuona, serikali imemuona. Sasa pale Mbezi Beach pale, na wataalamu wangu shapa maelekezo kwamba ile nyumba iliyovunjwa kipande lazima ivunjwe yote, imalizike, na kile kiwanja kisafishwe, na yule mama Naomi mwenye haki yake apewe hati yake na kiwanja chake kisafi. Na yule mwenye nguvu mwenzangu, tukutane huko kwenye nguvu sasa. Tuachane na hivi viwanja vya kina Naomi. Mwenye nguvu mwenzangu, tukutane huko kwenye nguvu. Mimi na nguvu ya serikali, Yes, aje na hiyo nguvu yake ya mawakili wake na kesi zake na nguvu zake na pesa zake, tukutane sisi wenye nguvu. Maana Watanzania na ninyi nanyi mna nguvu, ndio maana mna nchi yenu, ila nguvu yenu mliweka kwenye katiba. Katiba ikaweka kura. Kura mkakaa foleni mkampigia Mama Samia aongoze. Mama Samia akaniteua mimi kuja kusimamia nguvu yenu ninyi. Hamna mtu mwingine anaweza kuwa na nguvu kuliko ninyi.